Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Amon Mandele. Leo tutakwenda kujifunza mambo matatu ya kujua ili kushinda dhambi. Mambo matatu ya kujua ili kushinda dhambi, au mambo matatu ya kujua ili kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Kwa nini tunajifunza mambo matatu ya kujua ili kushinda dhambi? Kuna watu wengi sana ambao wanatumikishwa kwenye dhambi hiyo hiyo siku zote. Inawezekana wakati mwingine wamefunga na kuomba, lakini bado hiyo dhambi inawatesa, bado hiyo dhambi inawatumikisha, bado hiyo dhambi inawatumikisha. Je, inawatumikisha kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sasa leo ndio tutakwenda kujifunza mambo ya sababu hizo ambazo zinapelekea watu wengi kutoishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa hiyo tutajifunza mambo matatu ya kujua ili kushinda dhambi. Kumbuka Yesu alisema kwenye Yohana 8:32 kwamba nanyi mtaijua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini pia kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kiingereza kinasema people perish for lack of knowledge. Kwa kuna watu wengi ambao wanashindwa kwenye maeneo mengi, sio kwa sababu aidha shetani ana nguvu, ni kwa sababu ya kutokujua. Kwa sababu ya kutokujua. Na nakuhakikishia kama utakapojua haya ambayo nitakwenda kukufundisha kwenye mafundisho haya na ukayafanyia kazi, yatakwenda kuleta matokeo kwenye maisha yako. Dhambi iliyokuwa inakutesa kwa muda mrefu haitakutesa tena. Dhambi iliyokuwa inakutumikisha kwa muda mrefu haitakutumikisha tena. Kumbuka, hatukuitwa ili tuwe watumwa wa kitu chochote kile. Tuliitwa ili tuwe watumwa wa Mungu aliye hai. Tuliitwa ili tuwe watumwa kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa Yesu Kristo peke yake. Dhambi haina ruhusa ya kututumikisha. Na kwa nini watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi? Ni kwa sababu ya kutokujua haya mambo matatu ambayo ninakwenda kukufundisha kwenye mafundisho haya. Narudia tena, kama haya utayatafakari na kuyafanyia kazi, dhambi haitakutumikisha. Hakuna dhambi itakayokutumikisha kwa jina la Yesu. Hakuna dhambi itakayokutumikisha. Neno la Mungu ni kweli na ni amini. Kama Yesu alisema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru, itakuweka huru na dhambi, itakuweka huru na utumwa wa dhambi. Inawezekana kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Inawezekana. Inawezekana kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Nasema kwamba inawezekana. Ushindi dhidi ya dhambi unaanzia kwenye fahamu zetu. Ushindi dhidi ya dhambi unaanzia kwenye akili zetu, unaanzia kwenye ufahamu wetu. Unaanzia kwenye ufahamu wetu. Tukishashinda kwenye ufahamu wetu, basi tutashinda mwilini. Tutashinda. Tukishashinda tu kwenye ufahamu wetu. Tukishashinda tu kwenye ufahamu wetu. Sasa haya mambo matatu ambayo yatakusaidia wewe kuishi kushinda dhambi ni yapi? Kumbuka kichwa nisema kwa mambo matatu ya kujua ili kushinda dhambi. Jambo la kwanza la kujua ili kushinda dhambi linapatikana kwenye Warumi 6:6. Linapatikana kwenye Warumi 6:6. Linapatikana kwenye Warumi 6:6. Kumbuka neno la Mungu ni kweli na ni amini. Jambo la kwanza la kujua ili kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi linapatikana kwenye Warumi 6:6. Na Warumi 6:6 inasema hivi. Mkijua, Warumi 6:6 inasema hivi. Warumi 6:6 inasema hivi. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi ubatilike, mwili wa dhambi ubatilike, msitumikie dhambi tena. Msitumikie dhambi tena. Kwa mtu yoyote, kumbuka sana nazungumza kwa wale ambao wameokoka. Kwa mtu yoyote ambaye ameokoka, alipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Utu wa kale, utu wa zamani uliokuwa unamtumikisha kwenye dhambi, uliokuwa umemfanya kuwa mtumwa wa dhambi, ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu, asitumikie dhambi tena, asitumikie dhambi tena. Kumbuka Biblia inasema kwamba mkijua neno hili, mkijua neno hili, Warumi 6, mkijua neno hili. Lakini je, watu wanaotumikishwa kwenye dhambi mbalimbali, je, wanajua hili? Wanajua hili kwamba utu wao wa kale, walipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, utu wao wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu, wasitumikie dhambi tena, wasitumikie dhambi tena. Kwa mwili uliokuwa unakutumikisha katika dhambi hauna nguvu tena, ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo, ulikwisha batilishwa pamoja na Kristo, ulibatilishwa pamoja na Kristo ili wewe usitumikie dhambi tena. Sasa watu wengi hawajui, watu wengi hawajui, wameokoka kweli, lakini hawajui ya kwamba utu wao wa kale, utu wao wa kale. Kumbuka Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Utu wa kale umepita, kila kitu kimekuwa kipya. Je, hivi vitu ni automatic? Hivi vitu sio automatic. Na ndio maana tunapookoka tunahitaji kujifunza maneno ya Mungu ili tuukulie wokovu, ili tuukulie wokovu. Na ndio maana Paulo anawaambia Warumi kwamba mfanywe upya nia zenu. Our mind need to be renewed. Lazima ufahamu wetu ufanywe upya. Lazima ufahamu wetu ufanywe upya. Kama tu ufahamu wetu usipofanywa upya, vitu vingi vilivyokuwa vinatutumikisha kabla ya kuokoka vitaendelea kututumikisha hata baada ya kuokoka. Lakini kwa nini vinaendelea kututumikisha? Kwa sababu ya kutokujua kweli, kutokujua kweli. Kwa wewe kama umeokoka, ujue ya kwamba utu wako wa kale, ule uliokuwa unakutumikisha kwenye dhambi, ule uliokuweka wewe kuwa mtumwa wa dhambi, ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo, na mwili wa dhambi ulikwisha batilishwa, ili wewe usitumikie dhambi tena, usitumikie dhambi tena, bali umtumikie Yesu Kristo. Na narudia tena, hatukuitwa tuwe watumwa wa dhambi, hatukuitwa tuwe watumwa wa kitu chochote kile. Tuliitwa ili tuwe watumwa wa Yesu Kristo peke yake. Dhambi yoyote ile haina ruhusa ya kututumikisha sisi. Narudia tena, nasema kwamba mkijua neno hili, Warumi 6:6, mkijua neno hili, mkijua neno hili, mkijua neno ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Naye nani? Kristo. Ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa mwili wa dhambi ulikwisha batilika. Mwili tulionao sio ule ambao ni wa dhambi. Mwili tulionao ni mwili ambao dhambi haina nguvu kwake. Utu wetu wa kale ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo. Tumevaa utu upya, utu upya ambao unaweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa kama mtu uliokoka ukijua ukweli huu kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, utu wako wa kale, ule utu wa kale ambao ulikuwa unakutumikisha kwenye ulevi, ulikuwa unakutumikisha kwenye uzinzi, ulikuwa unakutumikisha kwenye uasherati, ulikuwa unakutumikisha kwenye dhambi mbalimbali, kwamba ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi ufanye nini? Ubatilike. Ili mwili wa dhambi ubatilike. Ili mwili wa dhambi ubatilike. Ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Kwa mwili wa dhambi ulikwisha batilika. Hatuna miili ya dhambi. Mwili wa dhambi tulipomkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, miili ya dhambi ilikwisha batilika. Ilikwisha badilika. Na narudia tena, hivi vitu sio automatic. Unahitaji kujua huu ukweli na ukaendelea kutafakari huu ukweli. Dhambi iliyokuwa inakutesa muda mrefu haitakutesa tena. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ili uishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, ujue kwamba utu wako wa kale, utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi, ule mwili uliokuwa unakutumikisha kwenye dhambi ubatilike, usiwe na nguvu, Na usitumikie dhambi tena. Na usitumikie dhambi tena. Na usitumikie dhambi tena. Mwili ulionao ni mwili mpya. Utu ulionao ni utu mpya, sio utu uliokuwa nao zamani ambao ulikuwa unakutumikisha kwenye dhambi. Ujue huu kweli. Hata kama mwili ukitaka kukushawishi utende dhambi, fungua kinywa chako na mwambie, usema utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena na sitaitumikia dhambi tena, katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi haitakuwepo tena. Tukijua ukweli huu, tutaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Lakini jambo lingine la muhimu la pili ambalo natakiwa kulijua linapatikana kwenye Warumi 6:11. Warumi 6:11. Ukijua hili pia itakuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Warumi 6:11 inasema hivi: vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Jihesabu kwamba wewe umekufa kwa habari ya dhambi, lakini wewe uko hai kwa habari ya Mungu katika Kristo Yesu. Mtu aliyeokoka ni mufu kwa habari ya dhambi, amekufa kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe ni mufu kwa habari ya dhambi. Kama ulikwisha mkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mufu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu, ni hai kwa Mungu. Lakini kwa habari ya dhambi wewe ni mufu, kwa maana ya kwamba huwezi kutenda dhambi. Huwezi kutenda dhambi. Wewe ni mufu kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi ni mufu, maana yake huwezi kutenda dhambi. Je, inawezekana? Inawezekana. Lakini wewe unachotakiwa ni kujihesabu, yani ujihesabu ya kwamba wewe ni mufu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitakutesa wewe, dhambi haitakubabaisha, dhambi haitakutumikisha. Lakini ujihesabu. Anasema vivyo hivyo jihesabuni kwamba ninyi ni wafu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ukijua kwamba wewe ni mufu kwa habari ya dhambi, dhambi ilikuwa inakutesa kwa muda mrefu haitakutesa tena kwa jina la Yesu. Ujihesabu kwamba wewe ni mufu, ujue kwamba wewe ni mufu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitakutumikisha, haitakutumikisha, haitakutumikisha. Wewe ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Hiyo dhambi ilikuwa inakutumikisha kwa muda mrefu, ilikuwa inakutumikisha kwa sababu ya kutokujua ukweli huu. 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 Wewe ni mufu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ukijua hilo, hakuna dhambi itakayokutumikisha wewe. Hakuna dhambi itakayokutumikisha wewe. Hebu wewe kama mtu uliyeokoka uwe na mtazamo chanya kwamba kuishi maisha ya kumpendeza Mungu inawezekana. Kinachotakiwa wewe ni kujua kweli, kama ambavyo Yesu aliposema kwamba kwenye Yohana 8:32 kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hiyo kweli inaweka huru. Na Yesu sio mwanadamu atasema uongo. Kweli, kuijua kweli itatuweka huru na dhambi. Dhambi haitatutesa. Dhambi haitatutesa. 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 Lakini pia jambo lingine la tatu ambalo unatakiwa kujua ili kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, unatakiwa kujua kwamba dhambi haina nguvu kwako. Dhambi haina nguvu kwako. Kwa mtu yoyote aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhambi haina nguvu kwake. Dhambi haina nguvu kwake. Dhambi haina nguvu kwake. Dhambi haina nguvu kwake. Tatizo, watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi nyingi kwenye dhambi kwa sababu wanafikiri kwamba dhambi ina nguvu sana. Kwa hiyo hauwezi kuishi maisha ya watakatifu, hauwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Walikuwepo watumishi wengi waliotangulia waliishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu ya kujua kweli. Walijua kwamba dhambi haina nguvu. Dhambi haina nguvu kwao, na kwa sababu hiyo waliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Waliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usipojua kwamba dhambi haina nguvu kwako, utatumikishwa na dhambi maisha yako yote. Utakuwa ni mtu wa kuanguka kila siku. Utafunga na kuomba ili kuweza kushinda dhambi fulani. Kumbe huhitaji kufunga na kuomba kwa ajili ya kushinda dhambi. Unahitaji kujua kweli kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi. Mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Na hiyo Kweli itaweka huru. Warumi 6:14 na Warumi 6:16, kwa maana dhambi haitakutawala ninyi, haitawatawala ninyi. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Chochote ambacho hakiwezi kukutawala maanake hakina nguvu, na chochote ambacho kinakutawala maanake kina nguvu kuliko wewe. Lakini Biblia imesema kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Sasa nini ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha hapa? Roho Mtakatifu alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba dhambi haina nguvu kwako. Huwezi kutawaliwa na kitu ambacho hakina nguvu kwako. Anasema dhambi haitawatawala ninyi. Kwa Mtume Paulo alichokuwa anazungumzia kwa kupitia Roho Mtakatifu kwamba dhambi haina nguvu kwako, na kwa sababu haina nguvu kwako haiwezi kukutawala. Kwa utakapojua kwamba dhambi haina nguvu kwako, dhambi haitakutawala, dhambi haitakutumikisha. Dhambi haitakutumikisha. Dhambi haitakutumikisha. Tatizo, watu wengi wanajua kwamba, wanaamini kwamba dhambi ina nguvu sana. Kwa sababu hiyo wanatoa excuse kwa kuanguka kwenye dhambi. Hatuna excuse ya kuanguka kwenye dhambi. Watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi kwa sababu ya ujinga. Watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi kwa sababu ya kutokujua. Hakuna dhambi yoyote ile chini ya jua ambayo ina uwezo wa kukutumikisha wewe. Dhambi haina nguvu kwako. Lakini kama hukubaliana na huu kweli, utaendelea kutumikishwa kwenye dhambi. Maisha yako yote utaendelea kutumikishwa na hicho kitu, lakini kumbe unatakiwa kujua kwamba dhambi haina nguvu kwako. Biblia imewekwa wazi, neno la Mungu limewekwa wazi, kwa maana dhambi haitatawala nyinyi. Kwa nini nasema kwamba inatawala nyinyi? Kwa sababu haina nguvu kwetu. Haina nguvu kwa mtu yoyote yule ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Dhambi haina nguvu kwake. Dhambi haina nguvu kwake. Je, hivi ni vitu ni automatic? Sio automatic. Unahitaji kujua ukweli na kufanya kazi. Na kufanya kazi. Na kufanya kazi. Tunaishi maisha ya ushindi kwenye maeneo mengi kwa kufanya kazi. Kwa kufanya kazi. Unapojua ukweli huu, dhambi ilikuwa inakutumikisha haitakutumikisha tena. Haitakutumikisha tena. Kwa sababu adui anatumia fursa ya wewe kutokujua ukweli, na unajikuta unatumikishwa kwenye eneo fulani kwa sababu tu ya kutokujua ukweli. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba utu wako wa kale, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Utu wako wa kale, ule utu uliokuwa unakutumikisha kwenye dhambi, ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo. Mwili wa dhambi ulikwisha batilika. Mwili wa dhambi hauna nguvu tena kwako, ulikwisha batilika. Mwili ulionao sio mwili wa dhambi ambao ulikuwa unakutumikisha awali, ulikwisha batilika, hauna nguvu tena. Utu wa kale ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo. Wewe umebeba utu upya, mtu utu upya, utu upya, utu upya. Ukijua hili itakusaidia kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Lakini pia, je, wewe ni mufu kwa habari ya dhambi? Ujua kwamba wewe ni mufu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kama tulivyosoma kwenye Warumi 6:11 kwamba vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kwamba wafu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe ni mufu kwa habari ya dhambi. Wewe ni mufu kwa habari ya dhambi, lakini ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Lakini pia ujue kwamba dhambi haina nguvu kwako, kama tulivyosoma kwenye Warumi 6:14 kwamba kwa maana dhambi haitawatawala. Chochote ambacho kinakutawala maana yake kina nguvu, lakini kama chochote ambacho kikutawala maana yake hakina nguvu. Kama Biblia imesema kwamba kwa maana dhambi haitakutawala, maana yake dhambi haina nguvu kwako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho haya ambayo na post kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Lakini kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kushare, usisahau kushare, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Uwe na siku njema na uishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa jina la Yesu, dhambi haitakutumikisha tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen.